While we are waiting for our procession, we have to know the order of our procession. Our order of procession will be Proctor, member of academical staff, head of departments, principal of St. Joseph College of Engineering and Technology, principal of St. Joseph College of Health and Allied Science, principal of College of Science and Mathematics, members of Senate, member of the Council, member of the Board of Trustees, special invitees, Deputy Vice Chancellor Administration, Deputy Vice Chancellor Academic, Vice Chancellor, Guest of Honor, President of University Council.
No. Niambie niambie kuonyesha. Sema nifanye nini? Nataka kumove nisiende kusimama. Nataka picha huko. Haina haja ya kufanana wewe kusimama. Sasa kama iko sawa. Yeah, kama nisione vizuri. Kama pale kule nyuma. Mimi jua labda nini? Mimi jua sababu labda imekaa muda mrefu. Yeye anatembea nayo, anatembea nayo. Lakini sio wengine wanachukua video hapa au ni wanachukua video wale. Naam.
The gathering shall rise and remain standing until the President of University Council and other dignitaries take their seats. Gathering shall rise and remain standing until the President of University Council and other dignitaries take their seats. Dear graduate, please, we are requested to rise and remain standing.
All are requested to rise and remain standing for the national anthem. Wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Please be seated.
May I invite the proctor to give his remarks?
Remarks of the Proctor on the 12th graduation ceremony of St. Joseph University in Tanzania, December 14th, 2019. Your Excellency, Guest of Honor, Vice President of Chancellor and the President of the University Council, Dr. Anas, Vice Chancellor, Professor Innocent Ngalinda, DVCs, principals, directors, heads of departments, all academic staff and academic support staff, parents, invited guests, and the graduates. I am standing here as proctor, or in Kiswahili mlao, meaning that kiongozi rasmi wa msafara wa wanataaluma kwenye mahafali ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Josefu. My responsibility therefore is to welcome you all to this 12th graduation ceremony at St. Joseph University. Karibuni sana, ahlan wa sahlan. It is also my responsibility to explain to you the profound meaning of an academic graduation and the meanings of each graduation symbol. Honorable guest of honor, distinguished guests, ladies and gentlemen, graduation is the ceremony that is associated with getting a diploma or a degree. Just prior to this ceremony, candidates are referred to as graduates. At graduation, the graduates become graduates. The date of graduation is often called the graduation day. Graduation is a moment that every learned person looks forward to, as it is the day your successes in your studies become recognized officially. Graduation comes from gradus, meaning step, or pace, or length. The first step is that you are admitted to a bachelor's degree, and the second step, you are admitted to master's degree, and so on. The whole idea of graduation is believed to have originated in the 12th century, introduced by scholastic monks who wore robes during the entire graduation ceremony. The rich tradition has kept on evolving ever since. On this auspicious graduation day, as in every academic graduation, The former students are addressed as graduates, and by the end of the ceremony, they are called graduates. At this moment, you are graduates, and in a few moments, I'm happy to tell you, you will become graduates. Graduation is a rite of passage, celebrates many years of hard work. You have worked hard, you have labored relentlessly, and now it is time to harvest. It is time to celebrate. Honorable guests of honor, distinguished guests, ladies and gentlemen, like any ritual celebration, the graduation ceremony has certain essential symbols. One of the most significant symbols used during the rite of passage is the mace. The mace is that thick ornamented stick that is usually carried by university protocol proctor at the ceremony during the academic procession to the graduation ceremony. The mace is a symbol that shows the authority of the chancellor to confer degrees. It also prepares the students for the graduation ceremony, which is their rite of passage in education. A second symbol carried by the proctor is a book or scroll that signifies knowledge and wisdom. It is this knowledge and wisdom that our soon-to-be graduates will take to the world and use it for the common good. Honorable guest of honor, graduation also involves dressing up in special robes or gowns, hoods and caps. The graduation gown grew from the tradition of the priestly robe, which symbolizes a privileged position and a possession of composure. Let your gowns then remind you of the service that society expects of you graduates as soon as you become graduates. The hood was originally a function garment worn to shield the head from the element of weather and the cold. It is believed to have been first worn by priests and monks, who also used it as a begging basket for alms. School-going children in the Middle Ages wore hoods to protect themselves from the cold weather in Europe. Since priests and monks were held in high esteem for their knowledge, the hood represented the highest level of intelligence and brilliance. Hoods come in different colors to signify one's field of specialization. The graduation cap is of two categories, the mortarboard trench cap and the Tudor bonnet tam. The mortarboard is worn by ordinary graduates and the Tudor bonnet or tam is worn by PhD holders. Both the mortarboard and the Tudor bonnet must be of the same color as the gown. The square cap is worn in such a way that one corner is at the center of the forehead. These caps represent success and intelligence. The mortarboard and the Tudor bonnet both have a tassel. The tassel is usually made of a cluster of threads that is hung on a button that is centered in the middle of the head. One who receives bachelor's degree wears the cap with the tassel hanging on the left, while a master's degree and PhD graduate have the tassel on the right. It is our hope that you soon be graduates will always remember the symbolic meaning of each graduation symbol outlined above. Honorable guest of honor, we all take this moment of grace to congratulate you and to send you out to work for the common good. Congratulations, hongereni sana, mabruki.
Thank you, our dear Proctor, for your remark. Now, may I invite the President of University Council to constitute the graduation congregation.
By virtue of the authority vested in me, I hereby call this graduation congregation to order.
May I invite Professor Innocent F. Ngalinda, the Vice Chancellor of St. Joseph University in Tanzania, to give the welcome remarks.
Kama agizo la serikali linavyosema, tunapokuwa na mgeni rasmi kutoka serikalini lazima hotuba iwe kwa Kiswahili, na mimi hotuba yangu nitaitoa kwa Kiswahili. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa makamu wa rais, Mheshimiwa Rais wa Baraza la Chuo, Dr. Anant, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Uongozi la Chuo mliohudhuria, wawakilishi wa mabalozi mbalimbali waliopo hapa, viongozi wa serikali, vyama vya siasa na mashirika ya umma mliopo hapa, wajumbe wa Senate ya chuo, viongozi wa vyuo vya elimu ya juu mliofika hapa leo, wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha St. Joseph, wahitimu wa Chuo Kikuu cha St. Joseph, wanachuo wote mliopo hapa, wageni waalikwa mliofika kwenye mahafali haya, wanahabari mliopo hapa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu tumaini letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia afya njema kuwezesha mahafali haya kufanyika leo. Kwanza kabisa, kwa niaba ya wanachuo, wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha St. Joseph, napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha mgeni rasmi kwa moyo mkunjufu hapa kwetu St. Joseph. Pili, tunatoa shukrani nyingi sana kwa wageni wetu wote kutoka taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali kutoka ndani na nje ya nchi kwa kutenga muda wenu na kuwa nasi leo katika mahafali haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya furaha kwa jumuiya yetu ya St. Joseph. Tunashuhudia vijana wetu tuliowapenda kwa dhati wakitunukiwa shahada zao baada ya kufaulu masomo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahafali ya leo ni matokeo ya ushirikiano wa wadau mbalimbali ambao nia yao ni moja ya kuiendeleza jamii. Serikali yetu tukufu kama mdau muhimu katika maendeleo ya elimu hapa nchini imeonyesha kuelewa vizuri changamoto zinazoikabili sekta ya binafsi katika kutoa mchango wake kuendeleza elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo Kikuu cha St. Joseph tumeshuhudia serikali yetu inavyoendelea kutuunga mkono kupitia taasisi zake mbalimbali katika kufanikisha juhudi zetu. Hii ni pamoja na kuwezesha wanafunzi wetu kupata mikopo na kuwapatia ajira baadhi ya wale waliohitimu kabla ya leo. Ni ukweli usiopingika kuwa Chuo Kikuu cha St. Joseph kinatoa elimu inayojikita zaidi katika kuandaa wataalamu katika fani za uhandisi, ualimu wa sayansi, pamoja na ufamasia na ukunga ili kuchangia katika sekta ya viwanda, elimu na afya. Tanzania bado ina uhitaji wa wataalamu wenye taaluma kama wahitimu wetu wa leo, hasa ukizingatia mpango wa serikali yetu ya Tanzania chini ya Mheshimiwa Magufuli kuingia katika uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Hivyo jitihada zifanyazo na taasisi binafsi kama St. Joseph zinapaswa ziungwe mkono kwa hali na mali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mahafali haya wahitimu ni 853 wamefuzu na watatunukiwa shahada na stashahada ya awali ya Chuo Kikuu cha St. Joseph katika fani za uhandisi, ualimu wa sayansi, ufamasia pamoja na ukunga. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza maprofesa, wahadhiri, lab technicians, workshop instructors na wanachuo wote walioshiriki katika kuwafundisha na kuwalea wahitimu wetu wa leo hadi kufika siku hii kubwa ambapo wahitimu katika mafunzo yao. Ninaamini kwamba wote tunatambua mchango wao mkubwa katika kuwaandaa vijana wetu ambao leo hii wamefikia kilele cha kufuzu mafunzo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama wengi wetu tujuavyo, safari ya kitaaluma sio rahisi, lakini pamoja na changamoto zote wameweza kuwaridhisha wahadhiri wao na kwamba wameiva na sasa wanaweza kwenda kuihudumia jamii. Natambua kwamba kwa kipindi chote cha kukaa hapa chuoni, wahitimu wa leo wameelekezwa mengi, hasa katika kutambua wajibu wao na jamii inategemea nini kutoka kwao. Mhitimu unayetunukiwa shahada yako leo, umekuwa sasa msomi. Naomba ukautumikia wananchi kwa kuyazingatia yote ulioelekezwa. Jamii na umma ukutambue kwa mwenendo na matendo yako kwamba wewe umesoma katika Chuo Kikuu cha St. Joseph. Mtu aliyepata elimu atatumikia na kuwahudumia wenzake kwa uadilifu, akiichukia rushwa, Na uonevu wa aina yoyote, lakini pia atafanya kazi kwa kujituma. Ombi langu basi kwenu ni kwamba mkaoneshe utofauti wenu kwamba mmesoma Chuo Kikuu cha St. Joseph kinachofundisha uadilifu pamoja na masomo mengine. Wananchi mnaowatumikia wakikuona unavyovaa, unavyotembea, unavyoongea na unavyotenda, basi watakujua wewe ni msomi kutoka chuo cha St. Joseph. Mwende mkawe mabalozi wetu wema, mkijengee chuo sifa kutokana na ubora wa kazi zenu, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Kama mnavyofahamu, Chuo Kikuu cha St. Joseph kimeanza mpango wa kuendeleza baadhi ya project zenu zifikie hatua ya kuwezesha kuzalishwa kibiashara ili muweze kuwa waajiri badala ya kuhangaika kutafuta ajira. Ni matumaini yetu kwamba wale ambao wamepata bahati ya project zao kuchaguliwa watatumia fursa hii vizuri na uweledi mkubwa ili waweze kufikia malengo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, nihitimishe kwa kuwaasa wahitimu wa leo kwamba dunia iko katika mapinduzi ya viwanda, wanahitajika sana wataalamu wabobezi katika fani za uhandisi, sayansi na mahesabu. Hivyo nawaasa wahitimu wasisahau kujiendeleza katika masomo ya juu. Ni ukweli usiopingika, kadiri unavyozidi kusoma ndivyo unavyozidi kujiona unahitaji elimu zaidi. Hivyo mahafali yenu ya leo iwe chachu ya kuanza kupanga mikakati kwa masomo ya juu, postgraduate studies. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue tena fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kushiriki pamoja nasi katika mahafali haya. Tumefarijika sana kuja kumwakilisha mgeni rasmi mgeni ambaye tulikuwa ametingwa na majukumu ya kitaifa huko Mwanza, lakini tunafarijika kwamba umefika, na sisi kwa St. Joseph tunafurahi sana viongozi kutoka serikalini wanapotembelea. Maana yake mara nyingi sana viongozi serikalini wanapata ripoti, wanasoma ripoti, na ripoti wakati mwingine hazisemi ukweli, lakini wanapokuja hapa wanajionea kwamba St. Joseph ndicho chuo ambacho ndicho chenyewe. Kwa wageni mliojumuika nasi katika mahafali yetu, nawashukuru tena sana kwa kutenga muda wenu kufika kusherehekea na sisi leo, na watakieni safari njema mtakaporudi makazini kwenu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki St. Joseph, Mungu abariki wahitimu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Thank you, our dear Vice Chancellor, for your welcome remark. Now, may I invite the Reverend Sister Ngana Salvam, the DFT President, to give her address on this occasion.
Tumsifu Yesu Kristo. Respected guest of honor, Professor James Mudey, present here on behalf of the Excellency Samia Suluhu Hassan, the Vice President of the United Republic of Tanzania, Professor Innocent Galinda, Vice Chancellor of St. Joseph University in Tanzania, members of the Board of Trustees of Daughters of Mary Immaculate and collaborators, members of the University Council present here, Dr. T.X. Anand, the President of the University Council, members of the University Senate here present, government officials present here, representatives of higher learning institutions present here, staff and students of St. Joseph University in Tanzania, graduates, members of the press, invited guests, ladies and gentlemen. A very good afternoon to one and all present here. I'm very happy to be with you on this wonderful day. Congratulations to all the graduates. I bring to you the wishes, appreciation, blessings, and congratulations From Reverend Dr. J. Arulraj, the founder and the Chancellor of St. Joseph University in Tanzania. We had a very humble beginning, but today, as I see the growth, development, and the students, it really doubles my joy. Graduates, you are our treasure. The parents and sponsors are our master. Head of the departments and the faculty members, you are our extended arms. To be with you all on this great day is indeed a happy occasion for me. Dear graduates, because you are going to be graduated, do not stop learning. Take interest in learning new things. Expand the horizons of the mental picture of yourself. Dream to be someone great. Think of yourself as the person you really want to be. Try new things and do things differently. Dear graduates, continuous learning is the minimum requirement for success in any field. It is only continuous effort that gives success. So, work hard and find a suitable job and come out with flying colors. Our great leader, Nelson Mandela, would say, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Now that you have got a quality education in our university, use it to change the little world of your life, the little world of your family, the little world of your village, and large the world of your country. And who knows, even the bigger world by being someone worth remembering. Very often we restrict education to getting some certificates and then a job and then a visa to US or some well-paying countries, and there ends the matter. But true education is absorbing the truth about life. Discipline is the bridge between goals and accomplishment. Sacrifice a little pleasure for the sake of a great future and permanent, permanent happiness. Dear graduates, the value of life is not based on how long we live, but how much we contribute to others in our society. The greatest contribution we can make to the society and to the country is to bring about positive change. I invite every one of you to be the change you want to see. Go forward with confidence that you can change the socio-economic status of this nation by removing poverty, ignorance, and bring sustenance through your mighty contribution. Your quality and your family life is the future of this great country of Tanzania. The confidence you gained here is your strength. For every challenge you encounter, there will be an opportunity for growth. Move forward with a new strength. Always remember that education is the key to freedom and it is the way to development. Think big and aim high. You are going to be the light of this nation. Your presence in our campus for the last few years made the university very active. It inculcated your knowledge, skill, and wisdom. More important is the discipline you learned here, which will make you a responsible citizen of this nation. Become great entrepreneurs And great leaders. Without the grace of God, nothing great is really possible. Do your best and God will do the rest. Let's resolve to do our best and trust that God will do the rest to make our life worthwhile and glorious. Make the flag of St. Joseph to fly high and make it to fly and to achieve to that height. I wish you all a great life and a wonderful future. May God bless you. Thank you.
May I invite Dr. TXA Anand, the President of University Council, to deliver the graduation address.
Good morning, friends. Honorable Guest of Honor, Professor James Mudey, who is representing the Vice President of United Republic of Tanzania, Professor Innocent Galinda, Vice Chancellor of St. Joseph University, Sister Selvam, the President of DFT, Sister Rita, the Superior General of DMA Congregation, members of the Board of Trustees, members of the University Council and Senate, government officials, members of the staff, my dear graduates, students, parents, press, and all the invited guests, ladies and gentlemen. Good morning to you again. I'm really happy and honored to be here to deliver this graduation address on behalf of the Chancellor, who couldn't make it because of the sickness. I am thankful to our Almighty God for granting us continued life, good health, and the privilege of being able to witness and be a part of this graduation ceremony. I am also very grateful to the Honorable Guest of Honor for accepting the invitation and availing the time despite the busy schedule to be here. It's a great honor and privilege indeed, which you have bestowed upon our university, for which we are very grateful. We are pleased to have an opportunity to complement the national development goals of this country that place greater emphasis on human resource capacity building. As a university, we share this aspiration and are continually putting in place measures and facilities to help us nurture the young people of productive engagement at all levels of their lives. We are really very happy to be the part of development of the great country Tanzania, to support Our Excellency the President John Pombe Magufuli on his industrialization agenda. Guest of Honor, we are today dedicating around 800 and odd graduates for the nation. Around 600 are only engineers who will be there in the nation building exercise. They have spent 3 years, 4 years in this campus acquiring the necessary skill, necessary knowledge to be the part of development of this country. At St. Joseph University, we cherish our long and rich history stretching back over 15 years. We do not take for granted that we are as ever relevant and are still going strong, going on changing ourselves day by day. As we celebrate the university's historic contribution to the growth of Tanzania and beyond, I also share my confidence on a bright and a great future ahead in developing, in contributing for development of this nation. I am very pleased to note that today is a graduation ceremony of 853 students. And this is fulfilling our promise to the parents and to the great nation. It is also inspirational to reflect on our journey going back in the early days where the parents and the government had faith And trust on us in establishing this venture. We are grateful for the opportunity we now have in contributing to the continued nurturance and growth of this university. Honorable Guest of Honor, ladies and gentlemen, there is no greater fulfillment than equipping others for success. Our founder, Reverend Father Dr. J. Arulraj, always used to say, instead of giving a fish, teach them how to fish. That's what we do. In India, we have more than half a million women as members of our NGO. We don't give them any money or any products in cash or kind. We give them training, we give them skill to build their life. That is the only thing what we do. We do it through a disciplined group of around 600 sisters who work actively day and night for the welfare of these women. Honorable Guest of Honor, it is equally fulfilling to see how those who are equipped for success are in turn bringing transformation and empowerment to their societies through commitment inspired by genuine spirit of service and focus on productivity. As a part of this great university, I am proud to be associated with it and grateful that we have continued to make a positive mark out there and confident of great contributions that our graduates will continue to make in the development of this great nation. Honorable Guest of Honor, what we do here at St. Joseph University encapsulates our unwavering commitment to produce graduates who can easily tap into the Tanzanian vision to realize a globally competitive and prosperous nation by 2025. In line with the industrialization agenda of the fifth phase government championed by our President, His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli, in order to effectively contribute to its realization, we will direct our efforts towards equipping our students with innovation, entrepreneurship, and business development skills with a view to enable them to transform this great nation. In that effort, Honorable Guest of Honor, in the last year we have formed the Directorate of Innovation and Incubation, which is actively incubating students' ideas and coming out with products which will see the light soon. Our students have achieved many laurels in the last year, awards in many exhibitions for their innovative products. I am sure soon they will be marketing it by forming their own businesses. Honorable Guest of Honor, ladies and gentlemen, I wish to assure you that all the graduates who will be conferred degrees and diplomas today have been properly transformed into experts in their respective fields of specialization. St. Joseph University in Tanzania fraternity has prepared the graduates by offering them wholesome learning experience that had nurtured and shaped their knowledge and skills. St. Joseph University is confident that as we release our products to the market, they have what it makes to fit and succeed in their various endeavors. Honorable Guest of Honor, this 853 graduates who are going to graduate soon, they are well disciplined, they have a good skill, knowledge, and positive attitude. So I request you to look at our students when there is an opportunity to recruit anyone for any serious business. You call our students for a sitting, for a meeting, they will come with a small scribbling pad. They will be serious to note down what you say. They will follow a trained culture, a professional culture in displaying their quality and their workmanship. Am I right? Am I right or wrong?
You will be getting a group of students who are disciplined, who are having a good work culture. So I request Honorable Guest of Honor to recommend our students whenever, wherever there is a good opportunity. During this graduation, St. Joseph University in Tanzania has organized an exhibition in front of the main administration building to showcase the skill, the innovation, and the new technology developed by our students. My dear graduates, I would like to join hands with the parents, relatives, lecturers, and all the staff of St. Joseph to congratulate you for the achievement. It is very difficult to graduate from our university because of the discipline, the rigorous examination schedule, and the laid down procedures. And it is your own hard work and the support from other stakeholders had seen you to see the light today. I request you to repay it back to the community. As you graduate, if you have a loans board loan, return it to the loans board. Yes? Yeah. What your parents gave you, the love, support, finance, you should multiply and return it back to them. Am I right? Yes. You have a commitment. You have to honor that commitment. The challenge which you graduates have faced in the course of your studies here should be the source of your inspiration. The world is not going to be simple. It is a complex. Till now, you are in a protected environment, but when you go out in the job market, it is not going to be so. I request, be a job creator than a job seeker. Look for the opportunities where you can be an entrepreneur, you can be an employer. If you need any support, approach your university. We'll be there to assist you in incubating your businesses. Whether it's a software development or making a machine, whatever it is, we'll be there to assess and assist you on your ventures. Graduates, each one of you is here today through your own sustained hard work. You have needed courage to face the challenges of the university learning, and you have passed it successfully. Therefore, I urge you to think beyond looking for a job. Be a creator. Honorable Guest of Honor, God has blessed Tanzania with abundant resources and great people and great leaders like our president. If we diligently apply our good God-given talents and the value addition acquired during the studies, we can transform this country into one of the great countries in the Africa and in the world. We have everything. Only thing we need is to put our ideas and hard effort. We are dedicating these students to you. I am positive and hopeful that you will help them to have a very good future by assisting them in their endeavors. In conclusion, one more unique feature with our students, they acquired not just knowledge and skill in engineering or in pharmacy or nursing. They also have good characters. They are also here thinking about what are the values they have to have in protecting the environment. This university nurtures them to have a positive outlook in maintaining this world, in protecting the environment and protecting our future, which reflects on the oath what they are going to take. In conclusion, I wish to acknowledge the oversight role and leadership of the University Council, the management, the academic and administrative staff Who are working tirelessly to build this university. Dear Professor, once again, I thank you for your presence and gracing this occasion. We request you to carry back our commitment and our love back to the government that we are here standing to build this country with our army of staff and students. Thank you very much for being here. God bless Tanzania. Thank you.
May I invite Dr. TXA Anand of St. Joseph University in Tanzania to request Professor Mdoe, who is representing the guest of honor, Her Excellency Honorable Samia Suluhu Hassan, the Vice President of United Republic of Tanzania, to address the graduates and the congregation.
May I invite the guest of honor, Professor James Mdoe, who is representing the Vice President of United Republic of Tanzania. And a piece of information, the professor was a professor in this university also. He used to teach chemistry, and he was a sponsor and parent of a student. His son studied in diploma and degree in this university. So he has a great insight into the plus and minus of this university. And he is following this university for almost more than 10 years, if I'm right. So we expect some reflection on that also in advising our graduates and our members of the staff. You are welcome, Professor.
Dr. TXA Anand, Rais wa Baraza la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph Tanzania, akimwakilisha pia mkuu wa chuo, wajumbe wa Baraza la Uongozi la Chuo mliopo, Profesa Innocent Ngalinda, makamu wa mkuu wa chuo, manaibu makamu wakuu wa chuo, management ya chuo kwa ujumla wake, viongozi wa serikali, vyama vya siasa na mashirika ya umma mlioko hapa, wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph mliopo, wahitimu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph Tanzania kwa mwaka 2019, wanachuo wengine mnaoendelea na masomo, wageni waalikwa mliofika kwenye mahafali, wanahabari, mabibi na mabwana, habarini za saa hizi? Sijasikia. Wahitimu oye! Mpo? Safi sana. Ndugu viongozi, wahitimu, wageni waalikwa na wanajumuiya wote, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukusanyika hapa chuoni ili kushuhudia vijana wetu ambao wanahitimu mafunzo yao siku hii ya leo. Aidha, Namshukuru waziri wangu Mheshimiwa Joyce Lazaro Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa kuniamini na kunituma ili nije nimwakilishe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hafla hii. Hii ni baada ya Mheshimiwa Makamu wa Rais kutingwa na shughuli zingine za kitaifa na hivyo akaelekeza awakilishwe na Mheshimiwa Waziri. Lakini bahati mbaya Mheshimiwa Waziri naye akapata safari ya ghafla ya kikazi nje ya nchi, na hivyo akaona nitume mimi nije nimwakilishe. Kwa sababu hiyo nitasoma hotuba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ilivyoandikwa, na nitakapotoka kwenye maandiko yake nitasema haya ni ya kwangu, sio ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo pamoja na wahitimu, napenda kuanza hotuba yangu kwa kuwapongeza sana wahitimu wote waliotukusanya hapa siku hii ya leo, kwa kuwa wametumia muda wao vizuri kwa kujifunza kwa bidii na hatimaye hivi leo wanaenda kuhitimu masomo yao. Ndugu wahitimu, mmefanya kazi kubwa na leo mnastahili kufurahia matunda ya kazi yenu. Nafahamu mmepitia changamoto nyingi katika safari yenu ya kitaaluma, lakini kwa jitihada kubwa, uvumilivu na dhamira njema mmevuka vikwazo hivyo na leo mnahitimu. Hongereni sana. Naomba mjipigie makofi ya nguvu kabisa. Asante. Hata hivyo, ningependa nichukue nafasi hii niwaase kidogo kwamba elimu mlioipata hapa chuoni mna wajibu wa kuitumia vizuri kwa kuitumikia jamii kwa weledi mkubwa, kwa utendaji bora na ufanisi katika fani zenu kufuatana na kile mlichosomea hapa chuoni. Aidha, muwe wabunifu na kuutumia ujuzi mlioupata hapa chuoni kufanikisha kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya uchumi wa viwanda, iwe ni kwa kufanya kazi katika sekta rasmi au katika sekta isiyo rasmi, kwa kuajiriwa au kwa kujiajiri. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nipende pia kuwapongeza wazazi na walezi wa wahitimu kwa kuwekeza kwenye elimu ya watoto wao na kwa malezi yao mazuri ambayo naamini kwa dhati kuwa ndiyo yamekuwa chimbuko la mafanikio yao haya makubwa tunayoyaona leo. Vile vile nichukue nafasi hii pia kuwapongeza wahadhiri na viongozi wa chuo kwa kazi kubwa na nzuri ya kuandaa vijana hawa. Mahafali ni ushuhuda wa ufanisi wa kile mlichokifanya kwa mwaka mzima. Hongereni sana sana. Pia nawapongeze mwenyekiti wa baraza la chuo, wajumbe wa baraza la chuo, Senate, management na jumuiya nzima ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph kwa kufanikisha maandalizi ya mahafali haya ya 12 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, leo ni siku ya furaha na ni vema tupongezane kwa yote mazuri tunayoyafanya. Na pongezi zangu safari hii naomba ziende kwa Kanisa Katoliki la Tanzania kwa mchango mkubwa katika utoaji wa elimu hapa nchini na hasa hasa katika elimu ya juu ambayo ndio tunaisherehekea leo. Mtakumbuka kuwa miaka ya 80 serikali ilitoa wito kwa mashirika ya dini pamoja na taasisi na watu binafsi kuunga mkono juhudi za serikali katika kutoa elimu. Nyinyi mliitikia wito huu vizuri sana, asanteni sana. Kwa sababu hiyo, nichukue fursa hii kukupongeza sana wewe binafsi mkuu wa chuo kwa kuitikia wito wa serikali Na kuwekeza katika elimu ya juu hapa nchini ambapo matunda yake tunayashuhudia. Ninapoangalia majengo haya japo kwa nje na kupata taarifa za tawi la Chuo Kikuu cha Afya huko Boko, na uona uwekezaji mkubwa na nia yako thabiti wewe mkuu wa chuo na bodi yako ya wadhamini katika kuunga mkono ajenda ya serikali katika elimu ya sayansi, teknolojia na afya. Nawapongezeni sana kwa jambo hili muhimu na niendelee kuwatia moyo kwamba serikali ipo pamoja nanyi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nimearifiwa kwamba tangu chuo hiki kilipoanzishwa mwaka 2004 kama chuo cha sayansi na teknolojia na baadaye chuo kikuu mwaka 2010, chuo kimetoa jumla ya wahitimu 7900 wa shahada ya uhandisi, 1740 shahada ya ualimu wa sayansi na wahitimu zaidi ya 2053 wa stashahada mbalimbali ikiwemo uhandisi, famasia na ukunga. Haya ni mafanikio makubwa kwa muda huo wa miaka isiyozidi 14. Hongereni, hongereni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nimevutiwa sana na hatua kubwa mliofikia katika kuendeleza taaluma ya uhandisi na sayansi. Ni tumaini langu kuwa wahitimu wa chuo hiki watachangia ipasavyo katika ujenzi wa Tanzania ya viwanda. Serikali, kama nilivyosema awali, inaunga mkono sana juhudi zenu kwa kuwa zinachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuandaa nguvu kazi ya nchi kama sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 inavyotuelekeza. Elimu ni mojawapo ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano, ambapo toka imeingia madarakani kazi kubwa imefanyika katika sekta hii na kuongeza ubora wa elimu na udahili katika ngazi ya elimu msingi, sekondari na elimu ya juu. Baadhi ya kazi zilizofanyika ni pamoja na: kwanza, uboreshaji wa miundombinu ya shule zetu kongwe za serikali kwa lengo la kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kwa vijana wetu, ambapo serikali imekarabati shule kongwe 65, imejenga madarasa, matundu ya vyoo, maabara, mabweni, nyumba za walimu na mabwalo ambavyo vimegharimu shilingi bilioni 308.1. Aidha, shilingi bilioni 201 shilingi bilioni 201 zimetengwa kwa ajili ya kuendelea na uboreshaji wa miundombinu pamoja na ukarabati wa shule kongwe 23 zilizobakia. Nafahamu huku ndiko ambako mnapata wanafunzi wenu wanaojiunga nanyi. Kwa hiyo tunaendelea kuimarisha eneo hilo. Pili, serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya kutoa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari ili kuhakikisha kuwa watoto wote wa Tanzania wanapata elimu bila vikwazo vya ada na michango ya lazima, ambapo kuanzia Januari 2016 hadi kufikia Oktoba 2019 serikali imetumia jumla ya shilingi bilioni 985.987. Tatu, shule za sekondari 1696 Tanzania bara zimepatiwa vifaa vya maabara vya masomo ya fizikia, kemia na biolojia vilivyogharimu takriban shilingi bilioni 16.9. Nne, serikali imeendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma katika vyuo vikuu vya serikali na vile vya binafsi, ambapo mikopo hiyo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 341 kwa mwaka 2014-15 hadi kufikia shilingi bilioni 450 mwaka 2019-20 ambayo imetolewa kwa wanafunzi 128,000 ikiwa ni ongezeko la asilimia 32. Kwa ujumla, toka serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani imetoa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ya jumla ya shilingi trilioni 1.62. Fedha za mikopo zimekuwa zikitolewa mwezi mmoja kabla ya kufungua chuo.
Kwa maana kwamba zilikuwa zinatoka kwa wakati. Tano, serikali ya awamu ya tano pia inafanya vizuri katika ukusanyaji wa mikopo kwa lengo la kuhakikisha kuwa vijana wengi zaidi wanapata maarifa na ujuzi stahiki ili kuwawezesha kutoa mchango kwa taifa. Makusanyo ya mikopo yameongezeka kutoka shilingi bilioni 28.2 mwaka 2015-16 hadi kufikia shilingi bilioni 183.2 katika mwaka wa 2018-19, ambayo ni sawa na ongezeko la makusanyo la asilimia 550 takriban. Nichukue fursa hii niwapongeze wale wote ambao wanarudisha mikopo yao kwa wakati, na niwaombe na kuwakumbusha wahitimu wa leo ambao ni wanufaika wa mikopo, mnao wajibu wa kulipa mikopo yenu. Dawa ya deni ni kulipa, na ni kwa njia hii tu ndipo mtawawezesha wadogo zenu waendelee kupata mikopo. Sita, serikali imegharamia mafunzo ya wanataaluma 68 wakiwemo wa shahada ya uzamili wawili na uzamivu 66 kutoka vyuo vikuu vya umma kwa lengo la kuongeza idadi ya wahadhiri nchini, na jitihada za kutafuta fedha zaidi kwa kugharamia wengine zinaendelea. Pia kwa upande wa elimu ya juu, serikali imejenga maktaba kubwa kabisa ya kisasa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yenye kuweza kuchukua wanafunzi 1400 kwa wakati mmoja. Pia ujenzi na ukarabati unaendelea katika vyuo mbalimbali kama vile ujenzi wa madarasa na hosteli za kisasa za wanafunzi katika Chuo Kikuu Mzumbe, ukarabati wa mabweni katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ujenzi wa maktaba katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, ujenzi wa multipurpose lab Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo na miradi mingine mingi inayoendelea katika vyuo vyetu. Lengo ni kuongeza udahili, lakini pia kuwezesha shughuli za kitaaluma kuendeshwa vizuri na kwa ubora unaotakiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, hayo ni baadhi ya mambo tu ambayo serikali inayafanya, yapo mengi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, takwimu za kimataifa za ushiriki wa elimu ya juu zinaonyesha kwamba kufikia mwaka 2017 ni asilimia 1 mpaka 3 tu ya Watanzania kati ya kila Watanzania 100 wenye umri chini ya miaka 25 wanapata elimu ya chuo kikuu. Idadi hii ni ndogo zaidi ya majirani zetu wa Kenya wenye asilimia 4, Zambia wenye asilimia 4 na Namibia kwa mfano wenye asilimia 14. Idadi hii ya Watanzania wanaopata elimu ya juu ni ndogo sana, hivyo tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Natoa wito kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuongeza jitihada na mikakati ya kuboresha uwiano huu ambao unaonekana kuwa chini ukilinganisha na majirani zetu. Ndugu mkuu wa chuo, ili kuongeza idadi ya Watanzania wanaopata nafasi ya elimu ya juu, ni lazima tupange mikakati yetu kama nchi kwa kushirikiana na sekta binafsi. Sekta binafsi ni mdau mkubwa sana katika kutoa elimu ya juu. Taarifa nilizo nazo ni kwamba kati ya wahitimu wote wa vyuo vikuu kwa mwaka asilimia 25 wanatoka katika vyuo vikuu binafsi. Mchango huu si mdogo na ningetamani uongezeke zaidi. Nafahamu kuwa Tume ya Vyuo Vikuu wanayo majukumu matatu ya kimsingi: udhibiti, ushauri na uwezeshaji, yani regulatory, advisory and supportive functions. Niwaombe tume kutafuta mbinu bora ikiwa ni pamoja na kuvijengea uwezo vyuo vikuu binafsi kama Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph ili visaidie katika kuongeza udahili. Ni wakati mwafaka tume kujipambanua zaidi na zaidi kwenye uwezeshaji na ushauri ili kuondoa taswira hasi miongoni mwa jamii kwamba kazi kubwa ya tume ni kuvifungia vyuo vikuu badala ya kuvisaidia kutatua changamoto zinazovikabili. Msimamo wa serikali ni kwamba Vyuo vikuu vya binafsi ni washirika muhimu wa maendeleo ya sekta ndogo ya elimu ya juu nchini. Lakini naomba nieleweke vizuri kwamba hakuna mbadala wa elimu bora. Hivyo tume wasaidie vyuo vikuu kufikia viwango vinavyotakiwa na sio kuwapunguzia viwango vya matakwa ya usajili. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, natambua kuwa chuo chako ni moja ya vyuo vikuu vilivyopata kadhia ya kufungiwa baadhi ya programu zake na Tume ya Vyuo Vikuu. Ninawapongeza kwa kuwa mmechukua hatua stahiki kurekebisha mapungufu yaliyokuwepo na sasa programu zote zinaendelea kwa ubora unaotakiwa. Mliyoyapitia yawe fundisho kwenu na vyuo vingine. Uwepo wangu hapa leo pia unaonyesha kuridhika kwa serikali na hatua rekebishi mlizochukua na kuendelea kuzichukua. Napenda kuipongeza jumuiya yote ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph kwa hatua na kazi kubwa mlioifanya kurejesha hadhi ya chuo chenu. Muendelee kujiimarisha, msirudi nyuma tena. Nipende pia kuvikumbusha vyuo vikuu vyote na taasisi zote zinazojishughulisha na utoaji wa elimu ya juu kuzingatia kanuni, taratibu na sheria zinazosimamia utoaji wa elimu ya juu nchini. Serikali chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itaendelea kuhakikisha inatoa ushirikiano unaopaswa katika kuhakikisha kuwa mnafuata na kuzifahamu taratibu zote, kanuni na sheria za ithibati ili kukidhi matakwa ya viwango vya elimu ya juu nchini na kufanya programu zenu ziweze kuhimili ushindani ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, napenda nimalize hotuba yangu kwa kurudia kwa mara nyingine tena kukupongeza sana wewe binafsi, mwenyekiti wa baraza, mkuu wa chuo, makamu mkuu wa chuo, wajumbe wa baraza la chuo, senate, management, wafanyakazi na wanafunzi kwa kufanikisha maandalizi ya mahafali haya 12 ya chuo kikuu hiki. Kwa namna ya pekee niwapongeze sana sana wahitimu wote ambao mwakilishi wa mkuu wa chuo atawatunuku stashahada na shahada mbalimbali kwenye mahafali haya. Hongereni sana. Taifa linajivunia wahitimu wote wa leo na wenzao waliohitimu siku za nyuma. Fani mlizosomea, yaani uhandisi, ualimu wa sayansi na afya, ni fani muhimu sana katika kuandaa wataalamu wanaohitajika kusukuma mbele ajenda ya uchumi wa viwanda. Hivyo nawasa ninyi mnaohitimu leo mchangamkie fursa zitakazojitokeza ili utaalamu wenu uwanufaishe Watanzania walio wengi. Na kabla sijahitimisha, niseme tu kwamba nimekusikia mwakilishi wa mkuu wa chuo, yale yote uliyosema tunayachukua, tutayafanyia kazi, nasi tunaomba tuendelee kushirikiana zaidi siku za usoni tuweze kupata wahitimu wazuri kama hawa, lakini wengi zaidi ya hawa. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ninawatakia heri na fanaka katika mahafali haya 12 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph cha Tanzania. Ninaamini chuo hiki kitaendelea kuandaa wataalamu zaidi watakaohitimu katika ngazi kama hizi za leo na za juu zaidi, yaani shahada za uzamili na uzamivu katika fani mbalimbali. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wahitimu wetu wa leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Let the candidates be now presented.
May I invite the principal of St. Joseph College of Engineering and Technology to present the candidates for degrees and diplomas before the President of University Council.
I present unto you the candidates of the St. Joseph College of Engineering and Technology who have been certified by duly appointed examiners to be qualified to receive the degrees and diploma from St. Joseph University in Tanzania, Dar es Salaam.
Bachelor of Engineering in Civil Engineering. Registration number 15 17 10 51 001, Abbas T. Tunku. Registration number 02, Abrahaman Hamis. Number 04, Ade Grayson Swai. Number 07, Alex Sanka. Number 08, Alpha G. Machange. Number 10, Almas H. Almas. Number 11, Anastasia Mlenge. Number 14, Arnold S. Shirima. Number 23, Bashek Omar Bashek. Number 25, Benedickson B. Mringo. Number 27, Bonisus Patrick Bajumuzi. Number 28, Brenda Kiwelu. Number 30, Castle S. Melchiori. Number 31, Charles Lawrence. 33, Chengere G. Malegesi. 34, Christina Shana. Number 36, Dadi Ngimwa. 40, Dastan Mdoe. 43, David Msitu. 45, Donald Mbakilwa. 46, Elias Stanislaus. 47, Elikunda Christopher Mariale. 48, Eliudi Y. Mbembela. 50, Emmanuel Octavian Mishana. Number 51, Emmanuel Agustino. 53, Eric Lazaro Mloe. 55, Evelyn Shirima. 61, Gloria Koko. 63, Godfrey Mbanganile. 64, Goodluck Chua. 65, Goliath Fred. 69, Hans S. Shimwela. 71, Helmet Ngoi. 72, Hilda Mtui. 73, Onesta Lihenga. 74, Ibrahim Mkia. 76, Ibrahim Mapunda. 78, Jacob Mkanwa. 79, James Mwakajonga. 80, Jenfrida Nandi. 81, Jerry Bagia Kukula. 82, Jessica Mikina. 83, Joachim Gogo. 84, Joel Langford Shirima. 86, Johnny Tarimo. 87, John Mansuet Shai. 89, Joans Kanje. 90, Joseph Samuel. 91, Josephine Mtama. 93, Castro Christian Nyoni. 95, Imani Ngima. 96, Kituja M. Mashango. 98, Lucy Amos. 100, Makeba M. Sanjawa. 101, Malik Usi Hamdu. 102, Maria Robert Limo. 104, Marco F. Mwansawa. 105, Martha Mwansima Raphael. 106, Mary Peter Lukumai. 107, Mashkula Musa. 111, Mose A. Kesi. 114, Mwajabu H. Baruti. 115, Mwinuzi D. Mutachubengurwa. 116, Nance Charles. 118, Nelson Ngogoko. 119, Mkia A. Maria. 120, Paulina Romanus Sanga. 122, Penina G. Angolo. 123, Peter Elfo Sanga. 129, Rehema Alex Machale. 132, Richard Itatiro.
133 Rodrick Charles, 134 Hatsaidi Kachenje, 135 Samuel Samson, 136 Celestine Agustino, 138 Sixtus Mutabuzi, 139 Stanley Andrew Maganga, 140 Stefan D. Mkondia, 141 Stefan Mikdadi Kindole, 142 Stefan Septemswai, 144 Stumus Ibenda Josbet, 146 Thabiti Gurumu, 147 Tumason A. Ngomano, 148 Ulimbaga A. Mwanjoka, 149 Veneranda Msafiri, 154 Witness Tarimo, 155 Samuel Chanhemo, 156 Devina Mwaburwa, 160 Joeli Mtueli Kilitha, 161 Rashidi Yaya Msangi, 159 Sadam Juma, 038 David Andrew Ndali, 040 David Mshana, 076 Hezon E. Changa, 210 Veronica Michael Mlenga, 114 Margaret Peter, 239 Daudi N. Luhela, 243 L. Daniel, 298 Jeremia Daniel Mkula, 153 Chifinga Thomas Nyirenda, 053 Elguruma Raymond, 045 Daniel Msaki, 211 Abdilai H. Msoya, 217 Anton A. Magai, 275 Maria Holela, 299 Yohana Naitolela, 303 Abidu A. Makame, 705 Rupakisio Kajingili, 298 Shukuru wa Katare, 193 Julius Theophilus Kesi.
Bachelor of Engineering in Mechanical Engineering, number 15 17 105 2001, Abdul A. Ndeme. Number 3, Alois Mugeta. 6, Baraka Maro Zakaria. 8, David Philip Ngunda. 12, Ebenezer Bakileleli. 14, Edmond R. Mahenge. 16, Emmanuel Mwema. 18, Eric Saidi Dos. 20, Faraja John Washi. 21, Felix Elias. 22, Francis L. Mahenge. 23, Frank Fidelis Konzo. 25, George Gift Msofe. 26, Hamis Mohamed Seleman. 27, Helen Stephen Mtui. 28, Helena Limon Chaula. 30, Jackson Juvenari. 31, Jackson Mturi. 33, John Richard Ninja. 34, Jonathan Salatiel. 35, Kiziga Sadiq. 36, Lawi Nyingi. 39, Medad Sokwa. 41, Mohamed A. Kajembe. 42, Mushule Musa. 46, Ombeni Seli Masawe. 48, Oscar J. Munis. 49, Rafael Chamdoma. 50, Rhodes Naiko. 51, Robert Ubalido Mgulunde. 52, Raulen Nicholas. 53, Salehe J. Sudi. 54, Samuel Twege Nzige. 55, Samuel Simon. 58, Shalom M. Method. 59, Sharif Said Rwanda. 60, Shukuru A. Machupa. 61, Simon Eliuta. 62, Simon Katani. 63, Stefano Joseph Stefano. 66, William Joseph Magesa. 69, Hamis Athmani Baruti. 70, Hilda Rukubagiza. 14 17 10 52 020, Eric Cyprian Malia. 81, Twalib Suleiman Hamis.
Bachelor degree in Electrical and Electronics Engineering, 15 17 10 53 002, Adam Nalim, Adriano Mihayo Manjala, Akaeli A. E. Shikonyi, Ali Unemba, Amos M. Zabron, Angela Evarist Masi, Anastasia Albert Mlacha, Bakari Hamisi, Beatrice Petro Sami, Benson Ituwe, Boniface Mashema, Brown E. Kondowe, Chakuja Donald Mwakalila, Charles Kampereje, Charles Malimi, Charles J. Mwakitalima, Clemens Saro, Clepine M. Mwesiga, Dan M. Ponda, Daudi Jeremia Nyawami. Deogratias Shirima, Deusi Masaluka, Doknet Rafael Mas, Edmund Luyanga, Elias Samson Kerenge, Elias T. Salila, Emmanuel Johnston, Emmanuel S. Mwinuka, Eneza Mzava, Nesta D. Edward, Eunice C. Mahenge, Even E. Kagoro, Evelyn Godfrey, Festo A. Koba, Francisca Cyril, Godfrey Mkomeni, Hamadi Hamis, Happiness Cosmas, Happiness Julius Machanya, Helena Lawrence Maluka, Ostensia Nguma, Hannington B. Misango, Imani Yi Mwasongwe, Innocent C. Mbise, Innocent N. Tibilengwa, Ismaili Mbwana, Ivoni Mandike, Jawala Ahei Abeit, Jeremia Paulo Ninda, Joachim Jimtui, Job F. Samuel, Joseph B. Chapanga, Jumanne Kashingo Mshana, Kaini Michael Nyaromba, Kelvin Norbert Pera, Lawrence Joseph Kapinga, Leonard Loki Cyprian, Lilian S. Masola, Mariki Salraiza, Marieta Luena, Mary M. Mabula, Misana Bakari, Niki Steven Isaya, Nikodem Mwakanyamale, Honorata Sanga, Pasco Daudi Mwanya, Pasco Dioscori Masawe, Peter A. Peter, Priska Progestas, Livocatus Ben Kajwaula, Los Dominic Rashid, Samuel Paul Katenge, Shadrack M. Msuva, Shudia Oswald, Cirilo S. Katabaro, Sonia Silas, Teresia John Amo, Thomas J. Liza, Timotheo Samuel, Venansi Seni, Iona Apollo Ogoe, Yunus Abdelaziz Chande, Zablon M. Rubasha, Zeno Muhola, Asifiwe Petro, Fauzi Malik Amin, Mfanyama Robert Dikenejo, Fulko Fulko Ponera, Filomoni Bakari, Ansbert Lwezaula Bishaija, Clementina D. Mahena. Diploma in Electrical and Electronics Engineering, 16 15 130 14. EDT Abdara, Mwita Andrew, Samuel A. Mwakaringa, Yahya A. Madua, Amos Paul, Fortunatus Chilangazi, Gideon Leonora Mbata, Angelo Josephat Kihaga. All the best.
Bachelor of Engineering in Electronics and Communication Engineering. Registration number 15171054,005. Abdulkarim Kaifar, Adam Gama, Agre Tibamanya, Agre William, Ali Mbaruku, Alpha S. Mabanda, Alfayo Msumari, Amina Manongi, Amina Mirambo, Angel Shimwela, Anton Marwa, Baraka Mavika, Bestina Julius, Boaz Sanga, Bungire Jumanne, Byron Rweyendera, Castus Kalungula, Crispet Mbalamwezi, Cornelio Mlingi, Daudi Mkini, David Mpugi, Davis Msambo, Dennis Kamara, Diana Kisimbo, Dorcas Rajab, Doroth Mosh, Edna Pesha, Editha Mayombo, Edmond Mbambo, Edson Kaberege, Edwin Mrema, Emmanuel Molel, Emmanuel Kiyumbi, Emmanuel Kimaro, Emmanuel Dahaye, Ezekiel James Faith Nyamhanzi, Francis Bisanshaba, Frank Mpolo, Gaston Timiza, George Kalando, Gilbert Sangu, Gloria Nkondo, Godfrey Justin, Godfrey Mganyizi, Godluck Majaliwa, Amis Muyinga, Happiness Mapunda, Aruna Burhan, Herbert Augustine, Hussein Amir, Innocent Mbuya, Isaiah Senkar, Jackson Joseph, Jacob Daud, Jennifer John, Jermaine Shengoma, Jerome Mshana, Jerry Mlinde, Jetson Severian, Jimmy Mkadange, John Kilangi, Justin Suya, Kandogwe Saidi, Kelvin Maenge, Kelvin Penzile, Hadija Mwinyimsa, Halfan Ali, Rabionda Kunaga Laila, Ashim Ritiko Makbesile, Margaret Mkanunkole, Maria Katiega, Mary Mpanda, Muhabe Muhabe, Mukri Momari, Mwanaidi Lulanga, Naila Hassan, Neema Ramadhani, Nusura Masalu, Nyabelu Makoye, Octavian Tega, Omari Mkuki, Paul Masule, Paul Raphael, Pelis Lulandala, Pendo Shiringi, Peter Yohana, Praygod, Vincent, Reed Charlie, Regina Gitu, Reginald Siegfried, Ronald Ndibarema, Rose Mapunda, Said Musa, Salum Ndalu, Salvatore Nkigi, Sebastian Sunguya, Shafi Muhammad, Sharbati Isa, Shedrack Grayson, Silva Mashaka, Solomon Mkwawe, Veronica Emmanuel, Britus Munseri, Yohana Liganga, Zainab Rashid, Anton Edwin, Frederick Makbesile, Joel Laurent, Sule Ngasa, Kedmon Malongo, Victor Fijabo, Ronald Maim, Domitian, Joseph Fert Ivor, Mamseri, Laurent Kadege, Ramadhani Kabange, Robert Mwaksole, Ront Jen Mkwenge.
Bachelor of Engineering in Computer Science and Engineering, number 15 17 10 5501. Abil Atamas, Abraham Jacob, Albright Mchumu, Alpha John Mwakajunki, Anet Medek, Asfati Siraji Isa, Barnabas Samson, Beatrice John Lomoni, Benson Pundael Mtui, Benson Mgeta, Daniel Makundi, Daniel Makindi, Daniel Mvumo, Dias Pius, Digna Mushi, Emmanuel Lato, Emmanuel Simbo Kimaro, Esther Christopher Msandi, Frank Agai, Fred Emmanuel Mariale, Gabriel Stefan Zayumba, Gaspar Gabriel Nyaki, Gideon Shila, Gilton Deti, Grace John Urasa, Adija Shabani, Afidhi Uhungu, Azaheli Kelvin, Hussein Abubakar Winza, Johnson Mungano, Juma Makorere, Kelvin Mwaselela, Kelvin E. Nairo, Kurusum Rajabu, Leonard Jonas Mugendi, Lucas Privatus Masula, Majidi Rashid, Mariam Juma Majidi, Mariam Musa, Martha Msaki, Matrona Mabruki, Meshak Timbalinda Muta, Nicodemus Philomon Yunga, Paul Emmanuel Lohelo, Ruth Ezra Kometo, Saleh Shabani, Sheila Heri Mlaha, Victor Thomas Sowani, George Bigay, Sandru Kilimo, Muhammad Abdu Mtamike, Pantaleo Mcha, Edwin Shubi Charuzi, Gordian Basile Liheta, Nancy Gilbert Tower, Bailey Joseph Kaduma, Christopher Geoffrey Lusaga, Ikra Ramadhan Soraga, Halima Bongi, Victor John Tinga, Jailos, Mwajuma Mashaki Sufiani, Patrick Hayeti, John Rubuhi. Diploma in Computer Science and Engineering, 16 15 10 05 022, Lisa Charles Maruma, Sagebe Makumbati, Simon Osman Silinu.
Bachelor of Engineering in Information Systems Network Engineering, 1517105600 2, Ada Kisimba, Anna Peter, Asajile Alex, Baraka Lango, Christina Henry, Daniel Mbuya, David Francis, Ditram Amedei, Dotun Davis, Eric Mrema, Fadhili Salim, Fatima Abdalla, Gilbert Tadeus, Godfrey Christopher, Hamisi Mzee Omari, Hansi Sanga, Hilal Michael, Ibrahim Tatala, Jacob Helman, Janet Simba, Janet Frederick, Joachim Madede, Johnson Kimalo, Joseph Lubango, Josia Peter, Justin Zadok, Justin Nyamhanga, Kaiza Agrey, Maria Lucas, Milembe Peter, Mkwasi Faustin, Neema Msaki, Norbert Anton, Patrick Elsamehe, Paul Matofali, Peter Kiama, Peter Mushi, Fares Velan Matunda, Priscilla Mazula, Labanus Cosmas, Rachel Luvanda, Ramadhani Mohamed, Saleh Salim, Sara Stanley, Soz Kibiriti, Stanley Yohana, Stefan Wamlioma, Teres Thomas, Francis Kondo, Matthias Julius, Iman Gideon, Philibert Shumbi, Daniel Christopher, Kevin Davis Divas. Thank you.
May I invite the Principal of St. Joseph College of Sciences and Mathematics Education to present the candidate for degrees before the President of University Council.
By virtue of the authority vested in me, I admit you to the degrees and diplomas for which you have been declared qualified in this college, and in token thereof you have been presented with these degrees and diplomas. And I authorize degree graduates to wear the robes ordained as the insignia of your degrees.
Please, candidate, you may sit.
Please, you may sit.
May I invite the Principal of St. Joseph College of Sciences and Mathematics Education to present the candidate for degrees before the President of University Council.
I present unto you the candidates of the St. Joseph College of Sciences and Mathematics Education who have been certified by duly appointed examiners to be qualified to receive the degrees from St. Joseph University in Tanzania. Bachelor of Science in Education with Biology and Chemistry, number 151 713 55 016, Baraka Daudi Simba, and number 116, Samson Dixon Mkumbo. Bachelor of Science in Education with Physics and Computer Science, number 011, Samuel Matthew Ngilangwa, and number 013, Ushindi W. Kibona. Bachelor of Science in Education with Physics and Mathematics, number 010, Romanus John. Bachelor of Science in Education with Mathematics and Chemistry, number 017, Amadeus Albert John. Thank you.
By virtue of the authority vested in me, I admit you to the degrees for which you have been declared qualified in this college, and in token thereof you have been presented with these degrees, and I authorize degree graduates to wear the robes ordained as the insignia of your degrees.
Please be seated. Please be seated.
May I invite the principal of St. Joseph College of Health and Allied Sciences to present the candidate for diplomas before the President of University Council.
I present to you the candidates of St. Joseph College of Health and Allied Sciences who have been certified by duly appointed examiners to be qualified to receive the diplomas from St. Joseph University in Tanzania, Dar es Salaam.
Graduates of Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery. Number 1, Amina Hassan Amir, Andrew Wambura, Anzihali Ali Musa, Bahati Rashid, Bariki Lucas Lwego, Catherine Clavery, Catherine James, Edith Musa, Elizabeth Nyakura, Hidaya Athumani, Hosana Ndingwi, Ibrahim Kalinga, Kireu Elekeni, Latifa Minjale, Mariam Julius, Mohamed Mzirai, Musa Hudson Chiwanga, Saleh Amur Saleh, Salome Gelvas, Tumaini Bushiri, Wendo James, Zainab Abdallah, and Pius Ludovic. Thank you.
Graduates of Ordinary Diploma in Pharmaceutical Sciences: David Kilonzo, Deogratias Salutary, Deus Masawe, Diana Romanus, Doris Daniel, Egno Gerald, Aisha Rashid, Emmanuel Shaban, Eric Gervas, Gideon Masawe, Godfrey James, James John, Alpha Seleman, Kelvin Mongi, Hadija Msaguka, Lucia Atilio, Amelia Clement, Melkizedek Temba, Nahid Suleiman, Ngwaka Nyagwaswa, Nise Kibona, Noveta Humphrey, Arnold Kihaka, Rabia Mokili, Rachel Kajelelo, Rahma Isa, Rebecca Magoti, Rehema Jamil, Sulwa Budodi, Susan Robert, Yusuf Masawe, Veronica Sigala, Marietta Moses, and Daniel Shedrack. Congratulations.
By virtue of the authority vested in me, I admit you to the diplomas for which you have been declared qualified in this college, and in token thereof, you have been presented with these diplomas.
May all the graduates rise for the oath of allegiance. May I invite the President of University Council to read the oath of allegiance to be recited by the graduates.
Please repeat after me. We shall in thought, word and deed
We shall, in thought, word, and deed,
ever endeavor to be scrupulously honest
ever endeavor to be scrupulously honest
in the discharge of our duties,
in the discharge of our duties,
in our profession and for the honor of our country.
In our profession and for the honor of our country.
We shall uphold and advance
We shall uphold and advance
social order and the well-being
social order and the well-being
of our fellow members
of our fellow members
and shall devote
and shall devote
all our energy to promote
all our energy to promote
the secular idea of our country.
The secular idea of our country.
We shall, in our capacity as learned citizens,
We shall, in our capacity as learned citizens,
try to protect our Mother Earth,
try to protect our Mother Earth
and work towards the protection of the earth,
and work toward the protection of the earth
against global warming,
against global warming, deforestation,
deforestation, discrediting the natural resources,
discrediting natural resources,
try to protect and leave this world
try to protect and to leave this world
a habitable place for our future generations.
A habitable place for our future generations.
Thank you. Congratulations.
Graduates, please be seated.
May I invite the Deputy Vice Chancellor for Academic Affairs to present the Grace Note for signature by the President of University Council. May the graduates who secure first class and whose name are read come one by one and receive the award from the President of University Council. Bachelor of Engineering in Civil Engineering, Mr. Celestian Agostino. Bachelor of Engineering in Electrical and Electronics Engineering, Mr. Fawaz Malik Amin.
Chuchuma kama vile unafua, kama unapika basi nije kupakua. Chuchuma kwenye choo cha mabua, ila chunga mchanga singie kitumbua. Chuchuma kisha ulegeze nyonga hiyo. Chuchuma
Bachelor of Engineering in Electrical and Electronics Engineering, Mr. Emmanuel Johnston.
Moto, moto, moto.
Ordinary Diploma in Computer Science and Engineering, Mr. Simon Osmond Selino.
Dangote babalao, Simba babalao, Chibu babalao, Mundi babalao, Zombi babalao, Magufuli babalao, Makonda babalao, Wasafi chamalao,
May I request the President of University Council to invite the guest of honor to present the Merit Prize to the academic top performers of the college programs.
Hapo vipi na bamba, inogile inatamba, basi chani kamusamba. Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana. Dangote babala, Simba babala,
From St. Joseph College of Engineering and Technology, Bachelor of Engineering in Civil Engineering, Mr. First place goes to Mr. Celestian Agostino. Bachelor of Engineering in Mechanical Engineering, first place goes to Mr. Ombeni Selei Masawe.
Dangote babala, Simba
Bachelor of Engineering in Electrical and Electronics Engineering goes to Mr. Emmanuel Johnston.
Dangote babala, Simba babala,
Bachelor of Engineering in Electronics and Communication Engineering, first place goes to Mr. Justo Azael Msuya.
Wasafi chama lao, ngoma kwa ngoma ni kopokoko, leo ndani twakesha popo, watasambazia mokomoko, moja baridi moja moto, mmechoka eti mnataka lala.
Bachelor of Engineering in Computer Science and Engineering goes to Ms. Digna G. Mushi.
Inogile inatamba, basi chani kamusamba. Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana. Dangote babala, Simba babala, Chibu babala,
Bachelor of Engineering in Information Systems and Network Engineering goes to Ms. Janet Simba.
Mondi babalao, Zombi babalao, Magufuli babalao, Makonda babalao, Wasafi chama lao. Ngoma kwa ngoma ni kopokoko, leo ndani twakesha popo, watasambazia mokomoko, moja baridi moja moto, mmechoka eti mnataka lala, tungi limezidi, tuzime muziki,
Academic top performers of engineering diploma programs, Diploma in Electrical and Electronics Engineering goes to Mr. Liberty Joachim Mosha.
kiungana matusi kututukana. Dangote babala, Simba babala, Chibu babala,
Diploma in Computer Science Engineering, first place goes to Simon Usman Selino.
Yembe babalao, Wasafi chama lao. Ati Selema, Aticha Selema, Selema, Mwambie Nyangema, Ishimo Medema, Medema. Amefusibifu mseleleko, tumemkwepa, amebaki masononeko, wanamcheka. Kwanza kuja
The Best Woman Performer Awards goes to Miss Hortensia Nguma.
nasi hata wakiungana moja moto, mmechoka eti mnataka lala, tungi limezidi, tuzime muziki, twende mwingine sambamba, hapo vipi na bamba.
From St. Joseph College of Health and Allied Sciences, Academic Top Performers of Diploma in Health and Allied Sciences, for Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery, first place goes to Bahati Rashid.
Simba babalao, Chibu babalao, Mondi babalao, Zombi babalao, Magufuli,
Ordinary Diploma in Pharmaceutical Sciences, first place goes to Mr. Mangara Maira Kasonde.
Mondi babalao, Zombi babalao, Magufuli babalao, Makonda babalao, Wasafi chama lao, Chibu babalao, Mondi babalao, Zombi babalao, Magufuli babalao, Makonda babalao, Wasafi chama lao. Ngoma kwa ngoma ni kopokoko, leo ndani twakesha popo, watasambazia mokomoko, moja baridi moja moto, mmechoka eti mnataka lala, tungi limezidi, tuzime muziki, twende mwingine sambamba, hapo vipi na bamba, inogile inatamba, basi chani kamusamba. Wataweza kweli Shindana nasi hata wakiungana matusi kututukana. Dangote babalao, Simba babalao, Chibu babalao, Mwingi babalao, Zombi babalao, Magufuli babalao, Mwakyembe babalao, Wasafi chama lao.
May I invite student representative to move the vote of thanks.
St. Joseph University in Tanzania. Vote of thanks by the President of Students Organization of St. Joseph University in Tanzania on the occasion of the 12th graduation ceremony of St. Joseph University in Tanzania. The guest of honor, Dr. Thompson X. Anand, the President of the Council of St. Joseph University in Tanzania, Professor Innocent Ngarinda, the Vice Chancellor of St. Joseph University in Tanzania, members of the Board of Trustees of Daughters of Mary Immaculate and collaborators, members of the University Council here present, members of the University, the guest of honor, Honorable Professor James, Dr. Thompson X. Anand, the President of the Council of St. Joseph University in Tanzania, Professor Innocent Ngarinda, the Vice Chancellor of St. Joseph University in Tanzania, members of the Board of Trustees of Daughters of Mary Immaculate and collaborators, members of the University Council here present, members of the University Senate here present, government officials here present, representatives of the higher learning institutions here present, staffs and students of St. Joseph University in Tanzania, graduates, members of the press, invited guests, ladies and gentlemen. Honorable guest of honor, ladies and gentlemen, on behalf of all students of St. Joseph University in Tanzania and my own, I wish to thank God for the good health which enabled us to be here to take part in today's graduation ceremony. I also wish to thank the guest of honor for gracing our 12th graduation ceremony. I am equally grateful to the Chancellor and the founder of St. Joseph University in Tanzania for availing time to come and confer as awards. I wish to further take this opportunity to thank all our invited guests, parents, friends, neighboring committees, and all stakeholders of St. Joseph University in Tanzania for joining us in this historic graduation ceremony. Honorable guest of honor, ladies and gentlemen, I consider it a great privilege to propose a vote of thanks to you, Honorable guest of honor, and all the dignitaries who made incredible speeches to the graduates and all participants in this 12th graduation ceremony. I would like to express our sincere thanks to you, Honorable Guest of Honor, for giving us excellent directives on how to transform into actions the knowledge that we acquired at this university by being creative and participate in the process of industrialization in the country in support of the fifth government led by the President, Honorable Dr. John Joseph Pombe Magufuli. I am very grateful to Dr. Thompson X. Anand, President of the Council of St. Joseph University in Tanzania, who urged us to think beyond looking for a job to creating one. He reminded us to be keen on opportunities that can be created, that we have to appreciate and nurture our talents and passionately seek and identify what seed of success to plant. He also advised us to repay the support of the government and our parents and sponsors Back in cash, kind and services, he argued us to shine from the top of the hill to the light our community and the nation. And he also said that like salt, we are to add the values to humanity. We thank you very much. Honorable guest of honor, ladies and gentlemen, I would like to take this opportunity to place on record our heartily thanks to the incredible directives, guidance, and advice that you and other guest speakers provided us. This has reminded us how far we have each come both individually and as a class, growing both physically and mentally. Our time here at this university has been no walk in the park. We have faced many challenges and obstacles which we have had to overcome them. Things did not always go as planned, but I am sure we can all agree that we have been silent and survived. The fact that we have made it here to receive our awards is just a testament to our preferences and commitment to excellence. Graduates, we are all destined for greatness, and each very one of us has potential to change the world. We have all grown into powerful intellectual individuals who will make a massive footprint on this world. However, we will never forget that we have been fortunate enough to be backed by a team of very motivated and dedicated teachers and staffs who knew their jobs and are results-oriented and willing to take on the completion of tasks beyond their comfort zones. Honorable guest of honor, ladies and gentlemen, it is therefore with extraordinary delight that with these few remarks, I am pleased to inform you that your kind remarks and directives will guide us in the new life that we are entering after the university life. We will always remember this day and all that you have told us. Thank you all for your attention. Thank you so much.
May I invite the President of the University Council to dissolve the graduation congregation.
Like to
Guest of honor, on behalf of our Chancellor and members of the
By virtue of the authority vested in me, I hereby dissolve this graduation congregation.
May I request the gathering to stand for the national anthem. Afrika wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki
Kwa waume na watoto, Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
May I request the gathering to be in standing till the dignitaries have left the ceremonial ground.
Wewe shika. Moja si hapa au